Karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, uko nami Adamu Hussein. Lakini leo tunazungumzia nini kupitia hapa The Hill TV Tanzania? Ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu huko mjini Moscow siku ya jana, na lengo lao walikuwa wanazungumzia zaidi masuala ya kiulinzi hasa katika bahari ya Pacific na mambo mengine ambayo ni yanahusu ulinzi, wakati huu ambapo majeshi yao yapo huko nchini Ukraine kuendelea na operesheni maalum ya kijeshi. Zaidi endelea kuwa nami nikujuze juu ya hili. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu amesema kwamba hatua ya mwisho ya ukaguzi wa meli ya Pacific ya Urusi, wakati ambapo jeshi la wanamaji linaboresha mashambulio ya makombora kutoka katika meli zilizotumika kurusha makombora, itaanza Aprili 18. Hii ni baada ya waziri huyo kukutana na rais wa nchi Bwana Vladimir Putin. Rais huyo amekutana na Vladimir Putin na ametoa taarifa hiyo kwa rais Bwana Putin juu ya maendeleo ya ukaguzi wa meli ya Pacific ya jeshi la wanamaji la Urusi, akisema kwamba wanajeshi wanaoshiriki katika hafla hiyo wako tayari kwa mapigano. Bwana Shoigu anasema kuhusu ukaguzi wa ghafla, kwa mujibu wa uamuzi wako Bwana Vladimir Putin, ukaguzi wa ghafla wa meli ya Pacific umefanywa tangu Aprili 14. Zaidi ya wanajeshi 25,000, meli za kivita 167 na meli za msaada zimetia nanga, lakini pia manowari 12, ndege 89 na helikopta zimehusika katika hilo, Shoigu alisema katika mkutano na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Vikosi na askari walioshiriki katika ukaguzi huo wamewekwa kwenye utayari kamili wa mapigano, waziri huyo alisema, na kuongeza kuwa kwa vizuizi vilivyowekwa walianza kutekeleza majukumu ya mafunzo ya mapigano, kudhibiti ufyatuaji wa risasi na mazoezi ya busara. Shoigu aliongeza kuwa hatua ya mwisho ya ukaguzi wa ghafla itaanza kufanyika leo Jumanne Aprili 18, wakati meli za kivita zitafanya mashambulio ya makombora kwa kurusha umeme. Putin kwa upande wake alibainisha kuwa hatua ya kwanza ya ukaguzi wa meli ya Pacific ya Urusi ilifanyika kwa kishindo. Hatua ya kwanza kwenye ukaguzi huo ilifanyika ghafla kwa kiwango cha juu sana. Nataka kutoa shukrani zangu kwa kila mtu aliyeandaa kazi hii, alisema Rais Vladimir Putin, pia akimtaka mkuu wa ulinzi kufanya ukaguzi huu wa kushtukiza katika meli zingine za jeshi la wanamaji la Urusi. Ninakuomba kwa njia zote kuendelea na kazi hii na pia kuzingatia maendeleo na maandalizi ya matukio sawa katika meli nyingine, amesema Vladimir Putin, rais wa Urusi, kumwambia mkuu wa majeshi ya ulinzi huko nchini Ukraine. Putin pia alisisitiza kuwa Urusi ina vipaumbele vya wazi kwa matumizi ya vikosi vyake vya jeshi haswa huko nchini Ukraine ambapo operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow inaendelea. Ni dhahiri kwetu kwamba leo tuna vipaumbele vya wazi vya matumizi ya vikosi vya jeshi, na juu ya yote hii inahusu mwelekeo wa Kiukraine na kila kitu kinachohusiana na ulinzi wa watu wetu katika mkoa wa Donbas na katika eneo lingine jipya, maeneo ya Urusi, alisema rais wa Urusi, akibainisha kuwa hakuna mtu ambaye amezuia lengo la kuunda meli. Vipengele tofauti vya vikosi vya meli bila shaka vinaweza kutumika katika migogoro katika mwelekeo wowote. Kwa hiyo na kuomba kukumbuka hilo pia, Putin aliongeza. Hii yote ilikuwa ni katika kuhamasisha jeshi la Urusi kwa ajili ya kuendelea na mapambano zaidi huko nchini Ukraine na kuhakikisha ushindi wa Urusi unapatikana mapema katika maeneo yao yote ambayo yapo chini ya Urusi. Lakini pia sasa wanamalizia malizia huko Bakhmut kuyaondosha majeshi ya Ukraine ambayo yameshaanza kujiondoa yenyewe kutokana na mashambulizi yanayofanywa. Lakini pia wakati huu Urusi inataka kutumia meli zake za kivita ambazo sasa zimefanyiwa ukaguzi siku ya leo Jumanne na pia hata Jumatatu, na leo wamemalizia kufanya ukaguzi wa meli hizo. Kwa hivyo kinachofuata ni matumizi ya meli hizo za kivita katika operesheni maalum huko nchini Ukraine, lakini pia kutumia makombora ambayo wanadai kwamba ni ya umeme zaidi.
Wiki iliyopita meli na nyambizi za meli ya Pacific ya Urusi zilitumwa baharini kama sehemu ya ukaguzi wa ghafla wa utayari wa meli hiyo ya mapigano, kulingana na video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hapo awali wakuu wa jeshi walisema katika taarifa kwamba meli hizo zimewekwa kwenye kiwango cha juu cha tahadhari kwa ukaguzi wa utayari wa mapigano. Meli za Pacific za kivita, fleet, boti na meli za usaidizi ziliacha vituo vyao vya kudumu na kuanza kupeleka kwa mpito na kufanya kazi katika maeneo yaliyotengwa ya bahari ya Japan, bahari ya Okhotsk na bahari ya Bering kutekeleza majukumu kama sehemu ya makombora ya manowari, lakini pia vikundi vya kufagia migodi pamoja na meli za kutua kama sehemu ya ukaguzi wa ghafla wa utayari wa mapigano, ilisema taarifa hiyo iliyotolewa na viongozi wa kijeshi wa nchi hiyo ya Urusi. Mapema siku ya jana, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alitangaza ukaguzi usiopangwa wa meli za Pacific za Urusi ili kuangalia uwezo wa wanajeshi wa nchi hiyo, lakini pia kuzuia uchokozi wa adui anayewezekana kutoka baharini. Lakini pia meli za kivita, boti na meli za usaidizi za meli za Pacific ya Urusi zimeacha kambi zao za kudumu na kuanza kupelekwa katika maeneo yaliyotengwa katika bahari ya Japan. Hata hivyo, meli hizo ni kwa sababu ya kutekeleza majukumu kama sehemu ya mapambano, lakini pia lengo la Urusi wakati huu ni kuona hakuna yeyote anayeweza kufanya mashambulizi katika eneo la bahari yao, lakini pia katika eneo lote hasa la Bahari Nyeusi ambalo kwa kiasi kikubwa lipo katika mikono yao. Wafanyakazi wa meli kwa sasa wanafanya mazoezi ya kijeshi wakati ambao wanajiandaa na mashambulizi yoyote yanayoweza kutokea kwa wakati wowote, lakini pia kulinda maeneo mengine ya Urusi ambayo yapo mikononi mwao. Pamoja na shirika la udhibiti wa uhalifu wa meli, upitishaji wa vikwazo na meli, na pia mafunzo ya waendeshaji wa rada za usambazaji mifumo. Wakati wa ukaguzi huo, maafisa wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi hutathmini maarifa ya ujuzi na vitendo kwa maafisa wa ulinzi katika kuandaa majeshi yao na pia katika uendeshaji wa meli za kivita kama sehemu ya mbinu na kuhakikisha kwamba mbinu muhimu ambazo Urusi inahitaji kuzifanya zinatekelezwa kama walivyopanga. Kwenye vyombo vya usaidizi, utayari wa wahudumu wa uokoaji na usaidizi wa rasilimali wa vikundi vya mbinu za meli katika maeneo ya bahari umeangaliwa pia, na lengo ni kuhakikisha Urusi haiwezi kushindwa katika mapambano ya aina yoyote ambayo yanaendelea kwa wakati huu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, lakini kubwa ni Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambaye siku ya jana amekutana na waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu, na kubwa ni katika kupanga mipango zaidi ya kuweza kudhibiti eneo la bahari huko nchini Ukraine, lakini pia kufanya mashambulizi ambayo yanaweza kuleta ushindi katika maeneo yote ya Bahari Nyeusi, lakini pia na bahari ya Pacific, ambapo sasa Urusi wakati huu inajiona hakuna yeyote anayeweza kufanya mashambulizi katika maeneo yao ama katika eneo lolote ambalo wanalidhibiti kwa wakati huu. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kushare katika magrupu mbalimbali ili wengi waweze kufahamu kinachoendelea kupitia The Hill TV Tanzania. Lakini nini ulimwengu unaendelea, basi wengi wataweza kujua. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.